Kwa nini mafulubeki mnapenda jezi namba 12? Maana nikiangalia hata kwenye timu ya taifa inafika muda Kapombe kama hivi ameitwa, unakuta Pascal Mshindo kama amewahi kufika shaichukua mapema.
Mimi nadhani
Msuva na yeye anaipenda licha ya kwamba sio fullback, ila mafullback mnaipenda sana hiyo namba. Kwa nini?
Mimi nadhani ni tuseme ni choice ya kila mchezaji, anapenda namba ambayo the way akiivaa mgongoni inamfanya yeye mwenyewe anajisikia kwamba amevaa namba ya bahati kwa upande wake. Mimi kiukweli tangia naanza kucheza mpira of course nilikuwa napenda sana jezi namba 12, na changamoto kubwa ambayo nilikuwa nimeipata kuhusu hii jezi ni timu kipindi natoka Mtibwa Sugar na kuja Dar es Salaam Yanga Africa. Nilikuta tayari kuna mtu anaivaa na ilichukua muda kumuelewesha mpaka kuweza kunielewa na kuweza kunikabidhi ile jezi. Na pia katika timu nyingine ambazo nilizocheza nilikuwa napata changamoto sana timu ya taifa pia. Ambao walikuwa kwa muda mrefu. Kwa kuna muda mwingine mtu anaona anakwenda pale anaona ngoja nichukue jezi namba 12. Kwa ni jezi ambayo kwa upande wangu kwa namna moja ama nyingine mimi naamini ni jezi ya bahati. Alafu mara nyingi wanaovaa jezi namba 12 ni watu wenye kitu binafsi. Sababu hata ukiangalia kina Marcelo ni wachezaji ni fullbacks of course, lakini ndani yake wana vitu binafsi ambavyo vinamfanya mtu kutaka kutamani kumwangalia.
Marcelo kuna sababu ya yeye kufuga nywele zile. Juma Abdul Mnyamani kuna sababu za yeye kufuga ndevu.
Kwa upande wangu mimi kiukweli natamanigi nijione tofauti na mtu mwingine. Nimeanza kuzipenda ndevu tangia kipindi sina ndevu. Nilikuwa nasema da, mimi kiukweli napenda ni kwamba baadaye kwa niishi maisha fulani kwamba ninyoe upara afu niwe na ndevu nyingi, napenda muonekano huo. Since day one tangia zamani nilikuwa napenda nionekane hivyo. Kwa hiyo unakuta hata kipindi kile ndevu zinakuja kidogo kidogo, nikawa sometimes naziforce, yani kwamba nazichonga ili maji nionekane kwamba na ndevu. Lakini sasa hivi kwa mtu mwingine anaweza kusema huyu jamaa mbona anajizeesha, lakini kwa upande wangu mimi ndio muonekano ambao napenda. Itatokea kuna muda naweza nikazipunguza, lakini hutoniona nikatoa ndevu kama zamani kipindi nacheza Yanga, kwa sababu kipindi nacheza Yanga kuna muda mwingine nilikuwa natoa naeka o, kwa muda mwingine nazitoa ndevu zote, natoa ndevu zote na baki, lakini nywele sizitoi. Na mimi katika kitu ambacho nachokipenda, kama nitatoa ndevu zote basi nywele huku nyingi kichwani nitakuwa na nywele afu kubwa, na kama nitatoa nywele kichwani basi pia nitakuwa na ndevu nyingi.
Juma, kwa kitu ambacho umekifanya ukiwa Yanga ni watu wachache sana, mafullback wachache sana ambao wanafanya.
Mm.
Kuna siku moja niliwahi kukukariri unasema ya kwamba at least unamwona Shomari Kapombe anakifanya kile ambacho wewe ulikuwa unakifanya.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi hakuna fullback ambaye ameweza kuivunja rekodi yako ambayo ulifanya kipindi cha nyuma toka unacheza Yanga. Naona wana assist, lakini assist hawezi wakazifikia assist ambazo uliweza kuzifikisha, assist 15.
Ni kweli.
Lakini pia hata kwenye upande wa magoli mpaka sasa hivi tunaona Bacca yeye ndo beki ambaye anaongoza kwa magoli, anakiwa na magoli 4.
Ndio.
Na ni kitu ambacho toka enzi hizo unaweza tukasema historia imekaa kwa muda mrefu, hamna anaye. Kwa namna ambavyo unaona hawa vijana wa sasa hivi, unadhani kuna mtu ambaye anaweza akaivunja rekodi yako ya kufikia assist ambazo wewe umewahi kuzifikisha kwa msimu mmoja?
Unajua kitu kimoja ni malengo, hasa kwa vijana ambao wanaochipukia. Mimi naamini malengo na kutia nia, kwa sababu hata mimi kipindi nacheza nilikuwa kabla kwenda uwanjani, napotoka hotelini au siku moja kuelekea kwenye mchezo, nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu usiku nikilala kwamba namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kuamka salama, na kesho kwenye siku hiyo ya mchezo pia nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu katika tachi yangu ya kwanza ambayo nitakayoanza katika uwanja basi iwe tachi nzuri, na pia nilikuwa namuomba sana kama sitoweza kufunga basi niweze kufanya jambo lolote ambalo litaweza kunifanya mimi niwe na furaha, pia kuwafanya mashabiki wengine wawe na furaha, na pia kama iwe kitambulisho changu kwamba huyu amefanya kitu fulani, amesaidia timu kupata alama tatu.
Okay. Watu wengi pia kuna vitu huwa ambavyo wanavifanya. Kwa mfano mtu kama Kylian Mbappe kwa upande wake, kabla ya kuingia uwanjani lazima apate glasi ya kitu fulani ambacho kwake yeye ndicho ambacho anaamini, lakini pia madaktari wake ambao wamemshauri awe anatumia. The same kwa Cristiano Ronaldo pamoja na wachezaji wengine ambao ni maprofessional. Kipindi Juma Abdul Mnyamani anacheza, alikuwa anatumia nini haswa kabla ya kuingia kwenye mchezo husika siku husika?
Hasa mimi kitu kimoja, siku moja kabla ya mchezo, sio siku moja kabla, siku moja kabla ya mchezo. Kwa mfano tuna game kesho, game tutaicheza saa 10. Kitu ambacho nilichokuwa napendelea sana, nilikuwa naamini maji yakiwa mwilini mengi inaweza kukufanya ukacheza ukakimbia mikimbio mingi pasipo misuli kukubana, kwa sababu una maji ya kutosha mwilini. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa ambacho nilikuwa napendelea kabla ya mchezo, nilikuwa nakunywa sana maji kwa wingi.
Ukiachana na maji siku ya mchezo husika, tuseme ndio umefika uwanjani pale, wanaita timu arrival, kwa maana amewasili uwanjani kama wachezaji.
Ndio.
Kila mchezaji ana kitu ambacho anakifanya. Shomari Kapombe yeye, cha kwanza anapofika uwanjani, kabla ya kwenda kuanza kupasha misuli, lazima azungumze na familia yake. Wewe kipindi chako wewe sasa, wakati unacheza ulikuwa unafanya nini hasa ukishafika uwanjani, au ulikuwa unafanya nini kabla hata ya kufika uwanjani pale siku husika ile yenyewe ya mechi?
Kitu kimoja, kipindi nikiwa natoka hotelini, simu yangu ya kwanza ni ya mama. Mama, natoka hotelini tunaelekea uwanjani. Mama ananipa baraka zake. Kinachofuata naweka off sim, nakuwa nasikiliza kama Qur'ani, nakuwa nasikiliza Qur'ani, kama mziki sometimes nakuwa nasikiliza mziki. Kwa hiyo concentration yangu yote inanifanya niwe na concentrate na mchezo, na ni uwaga sipendi kupiga story hata na mshikaji ambaye kwa mfano tulikuwa tumekaa siti moja, na kwa sipendi kupiga story kwa sababu atakuwa ananitoa nje ya yale mafikirio yangu. Kwa hiyo na hata tunapofika vyumbani, kitu kikubwa nitakwenda kwa dokta, atanipatia ndizi, nitachukua ile ndizi, nitakata kipande, nitakula, nitakwenda kwenye warm up, nikirudi nitachukua ile ndizi tena nitakunywa, nitakula, alafu then nachukua na maji kidogo nakula, nakuwa nimejiandaa kwa ajili ya mchezo. Nitapofika uwanjani nitaomba dua yangu, nitakanyaga ardhi ya uwanja, nitaanza ku start game, nitaanza ku start ile game. Hapo nakuwa nimejiweka katika mazingira ya mchezo.
Ulishawahi kutolewa mchezoni kabla ya kuingia hata uwanjani, yamkini labda ni kwenye warm up au labda ndio ile mnataka kuingia uwanjani, katokea kitu chochote tu kikakutoa mchezoni yani?
Mimi kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kukutana na kadhia hiyo, kwa sababu ni mchezaji ambaye hakuna mshabiki au mpenda soka alikuwa tamani kuniona uwanjani. Ila katika kumbukumbu zangu, kitu ambacho nachokumbuka mimi, siku ambayo niliumia sana ni siku ambayo niliumia, madaktari wakaja wakanitibia, alafu nilikuwa na uwezo wa kurudi uwanjani na kuendelea na mchezo, lakini mwalimu aliona labda kwamba ile injury ambayo nilikuwa nimepata, aliamini ni injury kubwa, akaamua kunifanyia sub moja kwa moja. Ndio siku ambayo mimi naamini nilijisikia vibaya kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Lakini pia tunaamini katika mchezo wa mpira, unapotoka kumpa nafasi mchezaji mwingine akifanya vizuri, usitegemee kuweza kurudi kwa wakati ule, kwa sababu mtu unapopata injury inaweza yamkini inaweza kukuchukua wiki mbili, wiki tatu, lakini ile injury inategemea. Labda mwalimu yeye alifikiria labda umepata injury kubwa, lakini kwa upande wangu siku hiyo mimi nilikuwa sijapata injury kubwa, nilikuwa nimepata tu maumivu ya kawaida ambayo dokta walikuja kunifanyia matibabu, nilijihisi niko vizuri na nilikuwa na uwezo wa kuendelea game, lakini mwalimu aliniambia njoo upumzike, atacheza mtu mwingine. Kwa hiyo nilijihisi kwa mfano endapo yule mtu ambaye anaingia anaweza akafanya vizuri zaidi yangu mimi, ndio ikawa nimepoteza nafasi.
Kipindi uko unacheza, unadhani ulikuwa ukikaa na mchezaji gani ulikuwa unaenjoy haswa?
Kukaa labda kivipi, nikiwa uwanjani au nikiwa hotelini?
Kuna nani ambaye ulikuwa yaani ukiwa karibu naye unajua kabisa hapa hamna kitu ambacho kitaharibika?
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na enjoy kwa sababu unajua siku zote unapoishi wewe kama kuna vitu ambavyo unavipenda afu kuna mwenzako havipendi vile vitu, mimi naona wewe ndio mtu sahihi. Mimi mtu ambaye nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda Mr. Tambwe kwa sababu ni mtu ambaye tuko against lakini tuna malengo moja, ndio mtu ambaye nilikuwa nampenda. Hawa washikaji wengine kina Haruna, kina Kevin Yondani, kina Mrisho Ngassa, kina Simon Msuva, kina nani, Tulikuwa tunapenda tukikaa hivi kwenye masuala ya utani, kempu, mnataniana mtoka huko, lakini mtu ambaye ukikaa kuelekea katika mchezo, mtu ambaye nilikuwa napenda sana kukaa naye ni Amissi Tambwe.
Okay, ukiachana na Amissi Tambwe ambaye umemtaja hapo, ulikuwa na washikaji wengi sana ambao ni marafiki zako, lakini ukiachana na urafiki ulikuwa ni kapteni. Kapteni kuna kazi kubwa sana, kitu ambacho mimi naamini unapokuwa nahodha, licha ya kwamba ni mtu ambaye una uwezo wa kuzungumza na wachezaji wenzio pamoja na viongozi kwa niaba ya wachezaji wenzako, ni mtu ambaye lugha ya kwanza lazima izingatiwe, maana una uwezo wa kuzungumza lugha zaidi ya moja.
Ndio.
Ilishawahi kuwa labda kikwazo cha wewe kuwasiliana na mtu labda refa, mwamuzi au mchezaji mwenzio, kutokana na yeye labda anatumia lugha fulani afu wewe ile lugha labda huipati?
Yes.
Ilishawahi kuwa kikwazo kwako?
Na uzuri wa mchezo wa mpira kuna kitu kimoja ambacho watu wengi pia napenda wafahamu. Uzuri wa lugha ya mpira hichi, kwa mfano hichi Kiingereza cha mpira mara nyingi kinakuwa ni chepesi, lakini changamoto kubwa ambayo tutakuja kukutana nayo unapokwenda katika nchi ambazo wanatumia mara nyingi Kireno pamoja na Kifaransa. Kwa mfano Angola. Angola wenzetu wanatumia sana Kireno, na unakuta mara nyingi sometimes mchezaji anaweza akakufanyia tukio ambalo unatamani lile tukio kumweleza kwamba amefanya kitu sio kizuri, lakini unajiuliza utamwambia kwa lugha gani mpaka akuelewe, lakini mwisho wa siku unakaa unaacha mambo mengine yanaendelea. Na pia ilikuwa inanilia ugumu nikiwa kama kapteni tunapokutana labda na refa ambaye anatumia Kifaransa kuliko Kiingereza. Umeona? Ndio vitu changamoto ambazo zilikuwa zinanikuta, lakini kwa hivi sasa naona wachezaji wengi wanajifunza lugha nyingi ili kutaka kupata ule urahisi hata wanapokuwa kwenye mchezo, hata wanapokutana na wachezaji tofauti tofauti. Pia inasaidia sometimes, sio wachezaji wote wanasafiri wanaelekea nchi tofauti tofauti, airport mnakutana na wachezaji na unakuta mchezaji anaongea lugha ya Kifaransa, anaongea Kireno, anaongea kijiki nini, Kiarabu. Kwa hiyo kuna muda sometimes hizi lugha zinasaidia sana kwa mchezaji kukufanya kutambulika pia, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu moja ukakutana na wachezaji lakini ukashindwa kujitambulisha kwamba mimi ni mchezaji natoka nchi fulani na nachezea timu fulani, lakini sasa hizi naelekea nchi fulani kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo kuna fursa nyingi mchezaji unaweza ukazikosa kutokana tu lugha hujui ambayo wale wanaiongea.
Okay, kitu ambacho pia natamani kufahamu Juma, wachezaji wakati labda mko kempu, huwa kuna wakati labda mnakutana ile kikao, labda hamna kiongozi mwingine yote, ni wachezaji tu kama wachezaji?
Yes, mara nyingi hiyo inatokea ni kama kapteni. Unajua kapteni majukumu yake sio tu kuongoza wachezaji tu uwanjani. Kapteni ni kuhakikisha hata ile nidhamu ya kambini inakuwepo. Kwa mfano mwalimu anaweza akasema, bwana, mimi nataka wachezaji wote saa 1 kamili wao wameshuka, saa 1:30 chai na kunywa. Kwa hiyo kapteni ni kuhakikisha wachezaji wote ile ratiba wanaifuata, na pia kapteni kuna muda inakupasa, kwa mfano kwenye timu mnaweza mkawa mmesajiliwa mwaka huu, mwaka unaokuja kuna wachezaji wapya wanakuja, wanakuwa hawajui ile nanili yenu, wanakuwa hawajui ile labda kwa mfano labda mazoea ya nyinyi labda mmeshazoea. Kwa mfano sisi Yanga kuna muda tulikuwa tukielekea katika michezo migumu au mikubwa, tuna ile kwamba kitu kwamba wachezaji bwana, baada ya kabla ya chakula saa 12, saa 1 tutakutana saa 12 kwenye hall front tuzungumze kuhusu game yetu ya kesho, na pia wale wenzetu ambao wageni wajue sisi tunapenda kitu gani, tunataka ili wajue yani mchezo una umuhimu kiasi gani na una ukubwa kiasi gani. Kwa mfano nataka nizungumzie kwenye upande wa dabi. Unajua mgeni anaweza akatoka huko akaja akachukulia ni mchezo kama michezo mingine ya kawaida, lakini asijue hizi dabi zina ukubwa kiasi gani, zina utani kiasi gani, zinapelekea mpaka watu kupoteza uhai. Kwa hiyo tunakuwa tunawajenga kisaikolojia mapema ili kujua hizi dabi zina umuhimu kiasi gani kupata alama tatu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio hali ya makapteni walikuwa wanavifanya vitu kama hivyo.
Sasa nataka kujua kutoka kwako sasa kwenye hivyo vikao, Juma, haijawahi kukupa wakati mgumu kwenye kuwasiliana sasa wachezaji? Unakuta wachezaji wengine ni wa kigeni, Kiswahili bwana hawaelewi, mtu katoka Afrika Magharibi, huko katoka wapi, yeye Kiswahili bwana kimemkalia kushoto.
Yes.
Kiingereza pia mwingine ni cha kuibia kuibia, wengine ni Kifaransa, wengine unakuta wanaongea labda Kiarabu, licha ya kwamba ni wachache sana wanazungumza hivyo.
Ndio.
Nadhani Yanga pale wamewahi kupita pia wa Brazil ambao sija experience kwamba walikuwa wanatumia lugha gani.
Walikuwa wakitumia kilugha chao cha Kibrazili ambayo Brazil wanatumia, wanaongea Kilatini, sijui wanaongea Kireno nadhani, Kiamerika nadhani, kwa sababu Ujerumani na nini Brazili pamoja na Argentina no Ureno wanaongea Kireno, Brazili na nini, yani nchi ambayo za Amerika Kusini wote wanatumia lugha moja. Ureno nadhani hata na Ureno of course wote wanatumia kile Kireno.
Ureno si jirani tu na Brazil.
Kitu kikubwa bwana Vika, nilikuwa nataka nikueleze pia hata na mashabiki wajue, hata makocha wengine walikuwa wakisajiliwa katika timu, unaweza kukuta kocha hajui Kiingereza, lakini kuna mwalimu ambaye ataletwa kwa ajili ya mkalimani kwa ajili ya kutranslate. Na pia kwa upande wetu sisi ilikuwa kwa mfano kuna mchezaji ambaye anaongea Kifaransa, na ndio maana utakuta kwenye timu unakuta mtu kama Haruna Kifaransa alikuwa anajua, mtu kama Pape Shishimbi alikuwa anajua Kifaransa. Kwa hiyo mimi nitaweza kuwasilisha yale maongezi ambayo nitayozungumza mimi kwa Kiswahili, lakini pia Papi akawa amekaa naye pale akawa anamtranslatea kwamba bwana kapteni amesema 1 2 3, anazungumza kuhusu umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo ilikuwa ni urahisi kwa vitu kama hivyo, ndio ilikuwa tunapitia urahisi. Kwa mfano kiongozi anaweza kaja akawa anaongea Kiingereza, lakini mchezaji hajui Kiingereza, hajui Kiswahili, anajua tu Kifaransa. Kwa hiyo unakuta wale ambao wanaotoka mataifa ya Kifaransa ambao wanajua Kiingereza wanamtranslatea yule mchezaji ili kupata kujua kwamba kiongozi anaongea nini ama mchezaji anaongea nini.
Haruna alikuwa mwanao sana.
Yes.
Hivi ulishawahi kukwama mahali kwenye lugha ukamwambia wewe Haruna, hebu njoo kwanza, mimi huyu jamaa ananieleza kitu mimi simuelewi. Haruna, hebu nisikilizie hapa bwana, niambie huyu anaongea nini.
Nishawahi kukwama, lakini katika kukwama huko bwana Vika tuyaache, tusiyazungumze hayo kwa sababu nilishawahi kukwama of course. Tulienda Algeria, lakini baada ya kwenda Algeria tukatoka sehemu moja, tulikuwa turudi siku hiyo, lakini tukaachwa na ndege. Baada ya kuachwa na ndege tukawa tumekaa pale hotelini, nikamwambia Haruna, sasa tunakaa hapa hotelini ndugu yangu, na sasa yani hapo hotelini tutakaa almost ya wiki moja, Ijumaa ndo ndege yetu itakuja. Kwa hiyo tunafanyaje? Hauna rafiki yako wote mna Rwanda hapa, tukakaa labda tukaenda sehemu tukapiga piga story, akatutembeza, akasema yupo, akamtafuta, akawasiliana naye, tukaenda. Jamaa akatupeleka sehemu moja ambayo unajua wenzetu wa Algeria ni kama of course ni watu jamii fulani ya Waarabu ambao tunazungumzia Waturuki, tunazungumzia watu wa Misri, tunazungumzia watu wa Morocco, yani wanapenda zile nyimbo za Kiarabu. Kwa hiyo tulifika hiyo sehemu tukakuta watu wanapiga zile nyimbo za Kiarabu. Of course tulipata vibe ya zile nyimbo za Kiarabu, lakini kilichokuwa kinaimbwa of course nilikuwa sijui, lakini wangekuwa wanaimba hizi kaswida ningesema najua, kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma madrasa, lakini sikusoma katika level ile kubwa ya kuweza kutambua hata lafuzi ya Kiarabu. Kitu kikubwa, kuna sehemu kweli ilifika stage nilimwambia Bwana Haruna, naomba unisaidie huyu nini anachoongea, kwa sababu aliongea Kiarabu, baadaye akaniambia you are not speaking Arabic, nikamwambia yes. French nikamwambia no. Ndio nikamwambia Haruna, bwana huyu anaongea Kifaransa na Kiarabu, kwa hiyo naomba umsikilize nini anachokiongea ili na mimi nikwambie uweze kumweleza. Hapo tu bwana Vipi.
Pole sana.
Asante.